Content. Hili swala la uwanja ni content. Watu wameteza content. Simba tuna ma content creator wengi.
E bana, mambo vipi? Mambo ni aje? Karibu tuzungumze michezo. Mimi naitwa Mtani Joktani Fancy Reporter, unanipata hivyo katika mitandao ya kijamii, lakini hii ni Beca Onlinetv, unaipata hivyo pia kupitia YouTube na mitandao yote ya kijamii. Lakini nguvu kubwa kabisa tunapewa na kuani na Mwalimu Musa Richard Mwacha ambaye anakutangazia mkesha wa kipekee kabisa, mkesha wa mwana kondoo, zikiwa zimebakia siku tatu peke yake, ambapo siku ya Ijumaa ya tarehe 3 tutakuwa na huo mkesha mzito kabisa, mkesha wa mwana kondoo, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapata ufungulivu katika maisha yako, lakini pia unadili na wale watesi ambao wamekuwa wakikusumbua katika maisha yako. Niko na Mchome Mapovu hapa, shabiki lilia wa klabu ya Simba. Bana, leo Mchome nitakapoanzia yeye mwenyewe atashangaa. Bana, Mchome uko vizuri?
Mbona unanitisha mzee?
Lazima nikutishe kidogo.
Ya, mimi niko vizuri, nashukuru Mungu niko poa kabisa.
Uko poa? Hii sio kawaida. Kwa mara ya kwanza kabisa naishuhudia kwako. Mchome, umekuwa ukipostiwa ukiwa katika mavazi ya tofauti, mavazi ya kike. Hii imetokana na nini?
Unajua wasomi wengi hawana ajira. Wasomi wengi hawana ajira na IT wengi wanazurura hawana kazi. Kwa sometimes ana vifaa na bando, ana ujuzi, ana cha kufanya ndo anafanya ujinga kama ule. Ule ni ujinga na ni utoto na ni swala ambalo nadhani mpaka sasa hivi mwanasheria wangu analifuatilia na lipo chini ya uchunguzi. Uchunguzi utakapokamilika nadhani wahusika watapatikana.
Niambie ile situation, unaamka asubuhi, unawasha data, unaingia mtandaoni, alafu unakutana na picha zako zikiwa katika mazingira kama hayo. Ulijisikia vipi?
Iliniuma, unajua ile posti niliiposti mpaka sasa hivi akaunti yangu ilipata shida kidogo. Ilipata shida, wakaniambia bana, akaunti yako haitakuwa monetization tena. Kwa ajili niliposti ile posti. Lakini mimi nashukuru Mungu. Niwaambie tu kitu kimoja, waendelee, nimeipenda nzuri. Mwanangu, inabidi mtu usemwe kwa mazuri au mabaya. Kwa hiyo kama umeamua kunisema kwa yale, mi fresh. No problem.
Kama ambavyo umezungumza, labda pengine tutegemee ni kweli mwanasheria wako anaweza akawafuatilia, kwa sababu miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakikuposti sana ni miongoni mwa marafiki zako wa karibu pia.
Ngoja nikwambie, wale walioniposti sio shida. Shida na aliyeitengeneza ndo namtafuta.
Wewe ndio unamtafuta.
Kuposti sio shida.
Kuposti sio shida.
Sio shida. Wale si wanangu utawafanya. Niambie mimi Loke hivyo nafanya nini? Au ule Dorothea Caroline ule Kalokacha namfanya nini? Mandala mimi namfanya nini?
Mandala mwanao.
Ni familia wale. Au labda Isaya Dede mimi namfanya nini? Ni familia. Kwa hiyo waloposti fresh. Lakini nadhani mwanasheria yuko mwishoni mwishoni pamoja na jopo lake la maiti, wakimaliza tutamkamata mhusika. Yeah.
Sawa bana, tutoke hapo. Tuje kwa upande wa Simba yenu. Bana, Simba yenu imekuwa ikiwasha moto kweli kweli. Awali lilibuka sakata la Damaro, tukaenda nalo likazima. Hivi sasa sakata limeibuka tena. Simba mnataka nini?
Yaani unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Simba tumekuwa ni ma content creator sana. Yaani Simba tumekuwa ni watu wa propaganda sana. Yaani Simba tukifanya jambo likabuma, tunatafuta propaganda kuibua. Kuna uwezekano hata hiyo kesi Yanga hawajapewa hata barua. Kwa taarifa nilizonazo, kesi ya Damaro Yanga hata hawajaitwa. Kwa taarifa zangu nilizonazo za kikachero, kwenye kesi ya Damaro Yanga hajaitwa na Yanga hahusiki na hiyo kesi. Kwa hiyo I don't know Simba tumeenda kumshtaki nani. Kwa hiyo kilichosababisha ile sakata la Damaro likafufuka ni swala la kadi za wanachama. Kwa sababu Mangungu alisema mwezi wa 3 tarehe 27, si ndio? Ilikuwa tarehe 27 Machi.
27 Machi.
Kadi zitakuwa zishatoka. Sasa kadi zikabuma. Kwa sababu kuna za chini tetesi zinasema kuna limit ya wanachama wanaohitajika wasizidi 10,000. Ushanielewa?
Wasizidi 10,000.
Wasizidi 10,000.
Kwa nini wasizidi 10,000?
Kwa sababu si maelekezo tajiri kataka wasizidi 10,000. Kwa sasa hilo sakata ndo linaleta shida. Ndio maana kadi za wanachama haziwezekani kwamba wanachama inakuwaje wao 10,000. Na ndio maana ukiangalia mfumo wa kusajili wanachama wa Simba ni tofauti na mifumo ya vilabu vingine vyote. Kwa sababu vilabu vingine wanaanza wanachama na wanatengeneza matawi. Lakini wale wameanza kutengeneza matawi, ina maana wale matawi watapewa limit ya wanachama. Wakifika pale tayari wanatosha.
Bana, kama ni 20 20.
Kama 20 20 wasizidi.
Au wengine wabaki kuwa mashabiki.
Kwa hiyo kuna kipengele hicho cha wanachama idadi. Sasa walivyoona ile pale imekuwa issue, ndio wakatafuta tu hao wachambuzi machawa waanze kupushi swala la Damaro.
Lakini tumemuona mwanasheria amefika mpaka kwenye ofisi za TFF kabisa, mwanasheria wa Simba.
Sasa kama mimi mwanasheria alikuja kunishtaki mimi, mimi nilishtakiwa, nikamwambia nimeshtakiwa na mwanasheria. Sasa mwana wa Simba sasa ni kiumbe cha kutisha hicho.
Wa Simba.
Kama mimi Mchome Mapovu nilishtakiwa, nikamwambia umeshtakiwa na mwanasheria, ni kiumbe cha kutisha hicho. Ni mtu wa kawaida.
Ukimwona mwanasheria wa Simba kwenye ofisi za TFF, pengine issue ni serious zaidi.
Yaani hamna kesi ambayo utamuona mwanasheria wa Simba akaona ni issue serious. Bro, mimi alikuja si mwanasheria akasema ametumwa na Simba. Mwanasheria amekuja na demand letter hili hapa lina matakwa kibao, mara usivae jezi ya Simba. Mimi Mchome naacha kuvaa jezi ya Simba. Na sio mimi. Jezi yangu ya timu yangu unanikataza wewe nisivae. Wamekuja na matakwa kibao. Wanasheria wale sio watu wa kutisha. Yaani mimi kwanza nilivyokutana nao pale polisi, nikuja nikagundua ni wa kawaida sana. Yaani hawajui hata haki za msingi za mtu. Yaani mimi nakwambia ile kesi itafia TFF.
Sawa, nimeona kitu ambacho wanakidai kwao, wanasema kwamba wao hawana shida na Damaro, ila wanataka kwamba kwa sababu amecheza mechi ambazo ana uhalali nazo, pengine Yanga apokwe alama. Unaona hiyo inaweza ikawezekana Yanga akaweza kupokwa alama katika michezo ambayo Damaro amecheza.
Hakuna mtu, hakuna taasisi, hakuna mamlaka yenye uwezo wa kumnyang'anya Yanga alama. Kwanza, rais wa Yanga ni nani Afrika?
Mwenyekiti wa vilabu
Mwenyekiti wa vilabu Afrika ni nani?
Engineer Hersi,
Engineer Hersi ni nani?
rais wa klabu ya Yanga,
Ni mjumbe wa mashindano yote ya wanaume duniani, FIFA huko.
FIFA huyo,
Rais wa nani?
wa Yanga huyo.
Ina maana Yanga anampigia simu rais wa FIFA Infantino, namba yake anayo. Nitajie pale Simba kiongozi mwenye namba ya Infantino.
Hivi Babla kupata
Famasi ala ni engineer na namba ya viongozi wote hadi wakasi. Hiyo kesi inaenda wapi? Hamna kesi pale. Kama yeye ndio mwenyekiti wa vilabu, maana ile kesi ikitoka pale TFF inaenda kwa engineer. Nisikilize, yeye ndio mwenyekiti wa vilabu Afrika. Ikitoka pale TFF ile kesi inaenda kwa engineer. Kwenye ule umoja wake wa AKA. Sasa kuna kesi hapa.
sio kasi,
AKA kasi ikafanye nini? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Malengo ya kuundwa ule umoja ni kutatua migogoro ya vilabu. Ushanielewa? Na matatizo madogo madogo kama yale. Umeelewa vizuri? Kwa kesi ikitoka pale walipoipeleka, ikienda kasi wanairudisha AKA kwa engineer akaiamue.
kwa sababu ni matatizo madogo madogo
Madogo madogo. Yaani kasi haiwezi kuhangaika na kesi ya kijinga kama ile.
bana,
Kwa hiyo ile kesi iko mikononi mwa engineer sasa hivi. Unaambia lile faili kategeshea mguu wa meza. Meza si kama meza inacheza cheza ile faili la kesi kaweka chini kategea meza. Sasa wewe utamfunga nani pale? Utamshtaki nani wakati engineer ndo mwenyekiti wa vilabu, yeye ndo kiongozi. Yaani sasa mimi mbuzi wa Bwana Eli, kala shamba la Bwana Eli, kesi unaipeleka kwa Bwana Eli, kuna kesi gani hapo?
hamna chochote.
Hamna chochote, ile kesi hamna. Engineer ndo kiongozi wa haya mashindano. Engineer ndo mwenyekiti wa vilabu barani Afrika.
Bana, umezungumzia kuhusiana na Mo Dewji hapo. Hivi sasa pia Simba nimeona kama kuna watu wanagombea kujenga uwanja. Jayrutty ameonyesha uwanja wake ambao anataka kujenga. Mo Dewji pia amepeleka barua kwenye bodi ya wadhamini wa Simba kwamba anataka kujenga uwanja na matakwa yake ameyaweka pale. Tuseme Simba kwa sasa hivi ni kama imejipata mpaka watu wanagombea, kila mtu ajenge uwanja, Jayrutty ajenge uwanja, Mo ajenge uwanja.
Sishakwambia ni content. Au nielewi?
Hadi ya uwanja.
Content, Jayrutty ashaenda akapiga picha na Iriza. Iko wapi? Iriza iko wapi? Salena akaposti iko na magari yale. Iko wapi Iriza?
Ile ilikuwa ya kwake ya jezi.
Yaani wewe timu umeahidi utawapa Iriza. Kabla hujatoa timu ukatengeneza Iriza ya kuuzia jezi. Akati jezi unazouza ni za hiyo timu. Content. Hili swala la uwanja ni content. Watu wameteza content. Simba tuna ma content creator wengi. Ile content. Sasa wewe jiulize swali. Mbona unatengeneza uwanja wa timu? Inakuwaje wewe uwanja wa timu umiliki wewe hisa 80%?
Timu 20.
Alafu timu 20.
Ule ni uwanja wa timu, ni uwanja wako.
Uwanja wake.
Sasa ina maana Mo anachokifanya anajenga uwanja wake, ana kama atatuazima au atatukodishia au atafanyaje atajua yeye. Ule sio uwanja wa Simba. Ule ni uwanja wa Mo.
Lakini anauita Mo Simba Arena.
Sawa, mimi hapa sasa kaandika Mchome Simba pesa point. Ni shida. Kwani hamna unga wa Simba?
Upo.
Eh? Hamna unga wa Simba?
Upo.
Ni wa Simba Sports Club.
Sio wa Simba.
Kwa hiyo Simba ni neno tu afu lishatumika sana duniani maeneo mengi. Diamond mwenyewe anajiita Simba, ni Simba Sports Club. Kwa ule uwanja sio kwa sababu eti Mo anaita Mo Simba Arena, eti anamaanisha Simba huyu. Hamna. Ile jina tu.
Kwa ule wake anajenga alafu awakodishie Simba.
Ule ni wake. Kwa hiyo sasa sikiliza, huwezi kujenga uwanja wa timu afu kamiliki wewe 80%.
Ni nyingi sana.
Yaani wewe blaza, wewe uwanja wa timu wa kwako. Kama anajengea timu, timu ndio imiliki 80%.
Alafu yeye 20.
Yeye 20 si uwanja wa timu. Yaani wewe upate hisa kidogo ambazo zitakufanya urejeshe gharama zako kidogo kidogo. Lakini 80 unachukua wewe, 20 timu. Kuna nini hapa?
Kwa hiyo Mo hapo ni kama ameyakanyaga, hamna kitu ambacho anataka.
Haja wewe nisikilize, Mo hajakanyaga. Mo anaelewa anachokifanya. Tajiri hajakanyaga. Wewe unadhani Mo amekosea?
Ni pressure tu anaweka.
Hajaweka pressure, ile ndio reality. Sasa pressure ya nini? Si hela zake.
Sio labda pengine kwa sababu ameona picha za Jayrutty kule upande wa pili.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Blaza, Jayrutty alituahidi mchezaji pendwa wa mashabiki. Kamleta yule pale Loemba. Kamtaka shabiki gani? Niacheni masiala. Mimi kwenye ahadi nazoziona Jayrutty aloahidi sijaona hata moja aloitimiza. Kwa ahadi za kuonekana. Achana zile sweet atatoa Simba Day, yale mambo ni ya ndani.
Mambo ya pesa.
Sio atatoa milioni 100 kwa Simba Day, itachangia sio Simba Youth, yale mambo ni ya ndani, sisi hatuyaoni. Lakini mambo ya nje hatujaona hata moja amefanya. Kwangu mimi sijaona.
Alisema ataleta jezi za kimataifa.
Sijaona.
Hazijaja?
Sijaona. Sisi tumevaa za kawaida.
Sio brand ya kimataifa.
Amna kawaida.
Akasema analeta mchezaji pendwa.
Yuko wapi huyo mchezaji pendwa?
Loemba.
Amependwa na nani? Loemba Jayrutty kachaguliwa na nani?
Sio kipenzi cha wanasimba.
Angechukua majina manne ya wachezaji akayaposti pale, jamani chagueni mchezaji wenu.
Watu wakachagua.
Watu wakachagua. Ndio maana mchezaji pendwa. Lakini mchezaji pendwa unaletwa unaotaka wewe. Sasa ni Loemba alikuwa anamjua nani? Loemba kwanza Simba ndo tunampa umaarufu. Wewe mchezaji amekuja hata gari hana. Kuna kitu. Sasa Loemba sikaje kapewa gari na Jayrutty au hujaona?
Kapewa zawadi.
Hana, alikuwa hana gari, alikuwa na Bolt. Wewe ushamuona mchezaji wa Yanga anakuja? Niacheni.
Bana Mchome, siku ya leo ligi zinarejea baada ya mapumziko mafupi.
Yeah.
Kesho Simba mko dimbani hapo dhidi ya Coastal Union. Tegemee mwendelezo wa kile ambacho tumekiona, goli 3 dhidi ya TRA United.
Kabisa.
Kwa Coast?
Yaani mechi ya Simba na Coast, kama Dula na Abdalla.
Unataka kumaanisha nini?
Mechi ya familia ile. Yaani Coast hawezi kumpa changamoto yoyote Simba. Yaani huwezi kwenda kupata upinzani, yaani Simba hawezi kwenda kupata upinzani kwa Coast.
Lakini mechi ya mwisho wametoa sare.
Vizazi na vizazi. Kwani sare si mnapanga tu bado tutoe sare. Vizazi na vizazi. Coast sio mpinzani wa Simba. Vizazi na vizazi.
Kwa hiyo Simba anashinda kirahisi.
Ize hata kama swala sakata la Shomari Lawi, Coast sio mpinzani wa Simba. Coast ni mpinzani wa Yanga, sio wa Simba.
Sawa, Yanga pia nao wanarejea uwanjani. Watacheza dhidi ya Tanzania Prison. Huu Tanzania Prison amewasumbua sana Yanga. Unaona this time pia anaweza akawasumbua
Ligi sasa hivi imepanda. Hela zimeongezeka, watu wanawekeza, vilabu vinawekeza. Kwa hiyo kila timu zinagombania zipate alama za juu. Hata kama sio top 4, lakini iwe na alama ya uhakika wa kubaki kwenye ligi ya NBC.
na kuvuna mpunga.
Kwa usitegemee kwamba utakutana na upinzani mwepesi. Hata Yanga pia atapambana pia.
Mambo yatakuwa magumu.
Mambo atakuwa magumu, Yanga atapambana, atashinda. Si wachezaji wake muhimu wameanza kurudi.
Bana, sawa, lolote la kumalizia hapo.
Yaani la kumalizia kwa kweli ligi ngumu, ligi ngumu.
Ligi ngumu, watu wajipange.
Watu wajipange.